Yeye amuombe Mwenyezi Mungu kama anahitaji hivyo vitu avioneshe, basi na sisi tulistahili kuviona.
Mwenye majukumu ya kutikisa nyavu za wapinzani Leonel Ateba alifanya mahojiano pale Mbweni, kambi ya Simba, na kuzungumza kwamba yeye anachokihitaji ni kuifunga Young Africans, haijalishi nani na nani watakuwepo uwanjani. Unadhani kauli yake inawapa morali kiasi gani wachezaji wenzake kwenda kukabiliana na mechi ya tarehe 19?
Ni vizuri kwa matamshi aliyozungumza, sababu yeye ni kazi yake, inapaswa azungumze vile, sababu ni mfungaji, na unavyozungumza vile katika timu unavyokuwa na wenzio ni changamoto vile vile kwa hapo wenzio, kitu gani na nia yetu tunaitaka na kitu gani tukifanye, naelewa bwana, na mechi gani waliopanga wenyewe ndani ya nafsi zao wenyewe. Kwanza walivyokuwa katika mazoezi vile vile wanakuwa na munkari ya kuambiana kama sisi tunavyokwenda katika mechi masiara hakuna, tufanye jinsi tunavyostahili. Hata kama mchezaji anadondoka ovyo, mnyanyue mwenzio, akifanya uzembe mpige hata kofi. Hii mechi sio kufanya masiara. Hii mechi kila mtu anaitamani vibaya, na kila mchezaji anaitamani mechi apate sifa ufungaji, sababu hamna katika mechi zingine zote utazocheza kuliko mechi hii Simba na Yanga. Kama unamkuta kuna mchezaji mmoja wetu wa Simba alikuwa zamani, huyu Kichuya, siku moja anaojua kuna bao moja aliwafungaga Yanga lile, anakwambia alivyotoka pale kiwanjani, zile watu kumrusharushia tu kile kipato mwenyewe alizika kutegemea.
Pesa nyingi alikusanya.
Pesa nyingi alikusanya. Sasa kila mtu matamanio hayo anayo.
Kuna neema ambazo
Wanazipata.
Eh bana Nasoro, mimi nataka unikumbushe mara ya mwisho unatoka kichwa chini dimba la Benjamin Mkapa, achilia mbali siku za hivi karibuni huku kwa Robertinho ambapo aliifunga Young Africans, lakini ni mechi gani ambayo Simba Sports alikufunga ukatoka na maumivu makubwa na kidogo pengine labda ulikuwa unalilia kwenye moyo, lakini machozi hayatoki kwenye mashavu yako?
Siku nilofungwa goli 5 na Simba. Kwanza nilikuwa mtu wa mwisho kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
212.
212. Hiyo ndio mechi sitoisahau ndani ya maisha yangu.
Zile bao 5.
Bao 5.
Alafu ilikuwa 5 kavu.
5-1.
5-0 ile bwana, moja ulipatia wapi?
Haya, wadau kwa shaanza kufoka 5 kavu.
Haya ndio siku ilikuwa ngumu kwangu katika maisha.
Ulikuwa wa mwisho, yani unahakikisha Benjamin Mkapa wote wanaondoka.
Waliondoka wote. Tena nilikuja kustuliwa.
Kwamba bana
Wewe bwana, muda tayari. Nikaondoka zile 5 za mchunga.
5.
5 za mchunga.
Timu ya Yanga bwana, kwa mchunga kacheza.
Sasa 5 alifungwa nani?
5 za mchunga kwa sababu Yanga Yesu ndio walifunga kusudi walijifungisha mchunga aondoke. Baada ya kuondoka mchunga uliona tena?
Kwa hizi za Simba hizi 5 walikuwa za nani?
Sasa hizo watajua wenyewe Simba, sio mimi.
Yaani si ndio tunasaidiana hapa tuelewe.
Hilo watajua Simba sio mimi. Wewe mimi umeniuliza mechi gani unaifikiria mpaka leo iliyokuumiza, nikakwambia goli 5. Na nilikuwa wa mwisho kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
212 ulikuwa ni mwanachama hapa station?
Wapi? Station. Station nilishakuwa mwanachama.
Ulikuwa tayari mwanachama?
Mwana station mimi nimeanza kuwa wanachama hapa 2002.
Hali ilikuwa vipi? Uliweza kufika siku baada ya gemu?
Nilikuja na mwenyekiti, nadhani anakumbuka hiyo. Kuna mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Joni. Akaniambia, ndugu yangu usiumie, hayo masuala ya kawaida, wewe tuendelee. Ndio mwalimu wangu huyo. Naona mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Ndio mwalimu wangu alionifundisha kuingia kwenye masuala ya mpira.
Yupo kwa Morogoro.
Vipi, hiyo ndo pekee ambayo ilikuumiza kwa idadi ya mabao au kuna nyingine pia ulitoka kichwa chini?
Sijawahi kuumia tena zidi ya mechi hiyo.
Ile ya shirikisho vipi?
Yepi? Na nani? Nimekuambia mimi nimeumia mechi moja tu. Sawa, sijaumia tena mpaka leo.
Kwa mwendelezo wa furaha utakuwepo.
Nimekuambiaje? Sio mwendelezo wa furaha. Nimekuambiaje? Kwa sasa hivi Simba hajawahi kumfunga Yanga, ina hela, imeelewana, hajawahi. Ila Yanga kawahi kuifunga Simba ina hela. Si ushanielewa hapo? Yanga ikiwa mbovu, Simba ipo bora. Yanga inamfunga Simba. Yanga ikiwa bora, Simba mfungi Yanga.
Kwa hiyo msimu wa 2022 2023 Yanga haikuwa na fedha, Yanga haikuwa bora.
Hiyo tunafungwa goli 2 na Kibu, sawa. Yanga ndio inaanza kujitafuta.
She wangu, Huo mwaka huo ndo Hersi ndo anapewa madaraka.
Fedha haikuwepo.
Tokea hapo Hersi achukue madaraka mpaka leo. Simba lini kamfunga Yanga?
Mimi ninachokiuliza, msimu wa 2022 2023 nani alikuwa bingwa? 2022 2023 nani alikuwa bingwa?
2022 2022 23 si Yanga?
2023. Kwa hiyo haikuwa bora licha ya kuwa imechukua ubingwa.
Kwani sisi tuliwahi kuchukua ubingwa hapa tupo na Mwinyi Zahera?
Kwa hiyo twende taratibu. Kwa hiyo ubora wa Young Africans unapimwa kwa kuifunga Simba Sports peke yake.
Sio kuifunga Simba. Hebu nisikilize basi. Timu hizi kuna wakati zinakuwa bora, unaiona kabisa hii timu nipo bora. Sawa? Na unaijua kabisa timu hii ipo dhaifu. Sawa, kuna vipindi vinapita hivyo. Na ndio maana kwa maana kipindi sisi labda nakukumbusha, sisi tupo Zofoli hali. Sawa, wapo kina Nkomola. Si ushaelewa kina Maka Edward. Tumeenda kumpiga Simba Benjamini. Hebu nitajie Simba Yanga imeshikana, wote wapo bora, alafu Simba akaenda kuifunga Yanga.
Ndio na mimi nimekuuliza 2022 2023.
Yanga ndio inatoka kwenye kujitafuta, bado haijakaa sawa, tokea Yanga ikae sawa, Simba hajaifunga she wangu. Na tunakwenda kupiga tena Jumamosi.
Kwa hiyo ilifika fainali ya shirikisho kwa bahati mbaya.
Unavyoona wewe.
Na kuuliza kulingana na unachokizungumza. Ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa bahati mbaya.
Unavyoona wewe.
Habibu, wewe nisaidie.
Yetu Jafeti. Wakati wanafungwa Tanga Ngao Hisani kiongozi alikopo nani?
Tusaidie.
No comment.
Taja kiongozi wako wakati Simba Sports anakufunga Mkwakwani Tanga kwa mikwaju ya penalty, kiongozi alikuwa nani?
No comment.
Anapepesa maneno
Na bao 2-1 muulize wakati wanafungwa kiongozi nani? Mpaka anazungumza yeye katu Yanga wanajipanga 2-2 na kitu kama iko sawa moja. Alikopo kiongozi nani? Sababu unajua ndugu zetu wanazungumzaga kumbukumbu hawana. Unajua kuna dokta mmoja alizungumza mtoto unajua karibu na jalala mawazo yanapungua, ndio kama unakuta tau za chupa wanaanza kuwa wasafi afa baadaye wanakuwa wachafu.
wachafu.
Sasa kumbukumbu kidogo watu wa Yanga inawatoka sana. Kama watu wasemaji wao kidogo wanakuwa wanapitiwa na mawazo ya akili. Ndio hivyo hivyo. Sasa tuwabebe hivyo ndugu zetu. Sababu hao wakipata kitu ni watu wa kujisifia wao tu. Hawakumbuki kama mtu fulani alifanya nini. Swala hilo kwa wao walikumbuki.
Ona Soro, tukukumbushe kiongozi wako alikuwa ni nani?
No comment hiyo.
Au utaje ngazi sisi tukwambie alikuwa kiongozi nani?
No comment.
Kwa unakubali sasa hivi kwa ubora wa Simba Sports 90 zitakuwa ngumu kuzitafsiri nani ni atakayeondoka na alama tatu.
Jafeti, nimekuambia mimi mechi na Simba sioni ngumu. Hilo unanilazimisha sasa.
Sasa mbona hapa sauti
Nikubali. Nakwambia tena mechi na Simba mimi sioni ngumu, unanilazimisha.
inatoka? Sisi tunataka kujua kiongozi alikuwa nani?
Simjui mimi.
Rais wa Young Africans humjui?
Simjui.
Engineer Hersi Said?
Simjui.
Humjui huyo rais?
Simjui.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Simjui. Sasa unanilazimisha.
Huyo ndo cha namba moja huyo. Hawezi kukabila kumzungumzia huyo. Sasa leo anamkataa hapa.
Sijamkataa Hersi. Nyinyi mnanilazimisha vitu ambavyo mimi sivitaki.
Wewe Kama Simba ulifunga kipindi kile kama nini?
Ushanielewa?
Wapo vizuri Yanga au kama Simba hapo vizuri anafungwa. Kama tukakumbusha sisi kuna mechi ya Hersi yupo na hela mnazo, mbona ulifungwa? Sasa hivyo vitu kwa nini ukubali bwana kama hapa ni sawa au si sawa?
Au GSM hakuwepo?
Jafeti, nimekuambia unazidi kunilazimisha unavyotaka wewe, sio unavyotaka mimi. Kwa hiyo mimi kunilazimisha unavyotaka wewe siwezi kukujibu. Nikakwambia Yanga inaanza kujiandaa, inaanza kujitafuta, unanilazimisha Hersi. Sasa Hersi sasa anaanza kujitafuta. Sisi ushanielewa? Sasa wewe unanilazimisha nikubali unavyotaka wewe, anavyotaka yeye. Mimi siwezi kukikubali kitu hicho. Tutakaa mpaka asubuhi. Ila ukiniambia mechi ya Jumamosi nakwambia Simba anaenda kufa. Kila sababu ipo.
Eh bana Habibu, jana ulimsikiliza Haji Sunday Manara?
Ah, sikupata bahati ya kumuuliza. Hebu zungumza kidogo walichokianza afu baadaye ndio twende na mtiririko wake.
Ngoja na Solo atusaidie kwa sababu anaonyesha viashiria vyote vya kwamba alisikiliza mahojiano ya Haji Sunday Manara na Clouds FM.
Na ndio maana Jafeti siku zote nazungumza. Sawa. Kuna watu kwenye mpira huu wamekuja kuwa wanafiki, mmoja wapo kama maneno aliyokuwa anaongea Haji. Kuna sehemu unajua mpaka ajichanganya.
Sawa?
Nini hapa
Ewa, kuna sehemu kajichanganya akasema yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Simba. Sawa? Haja akasema kuna sehemu akasema yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Simba na wala shabiki wa Simba. Yeye ni mwanachama nani wa Yanga Afrika. Ila baadaye anatoa zile kadi. Akasema mimi nina kadi zote, nina kadi ya Simba na kadi ya Yanga. Wewe ulimuelewa pale?
Kama wewe hapo ulivyomsahau rais wako.
Mimi sijawahi kukwambia hata siku moja Jafeti nimeshabikia Simba na Yanga. Si unaelewa? Mimi sio mnafiki. Na ndio maana nakwambiaje, mpira wetu sasa hivi umeingiliwa. Kuna watu wamekuja kuharibu Simba na Yanga. Simba na Yanga ina vinasaba. Sawa? Simba na Yanga upendi ukubwani. Simba na Yanga unapenda utotoni mpaka unakuwa uwezo ukaja kubadilika ukubwani. Ndio yale maneno ya Haji kaja kubadilika ukubwani. Anakuambia ana kadi zote. Sasa kama yeye ana kadi zote tumuelewe yeye yupo wapi?
Yupo Simba na Yanga.
Kwa hiyo hawa ndio wanafiki, wapo wengi. Sio Haji peke yake. Hawa wapo wengi. Ndio maana nikakwambia mimi, hawa watu hawa wapo huku na huku. Yaani wakija nyumbani kwangu wale wana kiu cha maji cha kutaka kufa na mbwa ana kiu cha maji kutaka kufa, mimi nitamsaidia mbwa kuliko wale.
Kwani Nasoro, kwa haraka, kwa haraka tusaidiane ili wanaotutazama na wanaotusikiliza stesheni watuelewe. Ili upate kadi ya wanachama wa Young Africans unapaswa kuwa na vigezo vipi ambavyo vinakupa nafasi ya kumiliki kadi ya wanachama wa Young Africans?
Kwanza kadi ya Yanga ninavyoelewa mimi, na kwenye tawi lazima mwenyekiti na katibu wanawajua wanachama wao. Si ushaelewa? Ndio unaenda kupewa nini? Kadi. Ila huyu Haji kadi aliyopata mimi ndo sielewi. Mpaka jana anakuja kutafuna tafuna haya maneno ujue.
Unatafuta tawi la Haji Manara.
Sielewi mpaka leo kalipata kwenye tawi gani? Si ushaelewa? Sio Haji peke yake, kuna Meja yule. Mimi sielewi kadi yake kapata tawi gani. Maana utasikia wana kadi ya Yanga, lakini hawajulikani wapo tawi gani na kadi wao Simba. Hivi ndio virusi. Hivi ndio virusi. Wewe Elisi umjui. Elisi tokea mtoto mdogo anakaa garden ni Yanga Afrika. Wewe umjui.
Na Garibu.
Si ushaelewa? Kwa hiyo hawa watu hawa tuwaangalie, hawa watu hawa ndio wanakuja kuharibu falsafa za Simba na Yanga. Huwezi ukawa mtu mkubwa mara upo Simba mara upo Yanga. Si ushaelewa? Kama unafanya kazi sawa, lakini usije kutuambia wewe mwanachama au shabiki unahama kutoka Simba kuja Yanga. Hili swala halipo.
Hofu ya Haji pia ni kuogopa, anaogopa kushauri vijana waliopo kwenye idara za habari na mawasiliano, hususan kwa Young Africans, anaogopa kuingilia majukumu. Hili wewe unalitazama vipi?
Na watu hawatoweza kumsikiliza kwa sababu washamjua sio. Sasa kama watu washamjua sio, watu hawezi kumsikiliza. Jana Haji mimi kanivuruga, ujue sijalala. Jana anasema ana kadi zote mbili, ana kadi ya Simba, ana kadi ya Yanga. Hukusikia kipande hicho? Anavotoa kadi zake pale. Na ndio maana bahati nzuri uongozi wa Yanga wamejua, na yeye mwenyewe jana akakiri kwa watu wamemicha, yeye atabaki kuwa mshangiliaji. Sasa tutamjua kweli Yanga au sio Yanga, endelee kushangilia. Alafu pili, kuna watu ukaja kuwachanganya akili. Mara ya kwanza anasema yeye aliondoka Simba kwa sababu ya Babla, sawa, na Mohamed. Jana akaja kubadilisha akaondoka Simba kwa sababu ya Try Again. Sasa unamwona ipo sawa? Huyu mtu unamwona ipo sawa kweli? Kwa hiyo mtu aende kuangaliwa. Naona kama watu walivyommicha kwenye mpira wetu ni sahihi. Huyu
Huko kwa upande wa Young Africans ni ameachwa dilema au majukumu yanafuata.
Kama mwanachama ataendelea kuwa mwanachama na shabiki, ila kwenye uongozi Yanga sasa hivi watu wamemweka pembeni wafanye shughuli zao.
Aliyemweka pembeni wewe ndio usaidie.
Elsi Said huyo. Kwani ukumsikia alisimama kwenye media alisema Haji atabaki kuwa mwanachama kama wanachama wengine, ila atafikiriwa, atapangiwa kazi. Ally Kamwe ndo msemaji wa Yanga Afrika.
Kwa bado wanamfikiria.
Sasa wewe unafikiria tokea alivyoongea mpaka leo bado unafikiriwa? Hiyo ndo Yanga baba, daima mbele nyuma mwiko.